Kilele cha siku ya mtoto wa kike ya kimataifa. Wapendwa wasikilizaji pamoja na watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, tunawakaribisha sana ndani ya mjadala huu mfupi ambao utafanyika kwa wasichana kutoka Hope for Girls and Women Tanzania waliokaa hapo mbele.
Okay, asanteni. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, tungependa kuelewa maana ya kauli mbiu inayotumika katika kuadhimisha siku ya kilele cha siku ya mtoto wa kike duniani, si ndio? Ndio. Kwanza inabidi tujue maana ya haki, si ndio? Maana inasema, kauli mbiu inasemaje? Hii ya mwaka huu ya siku ya mtoto wa kike, ningependa tujue nini maana ya haki, si ndio? Aya, nitaambia. Haki ni stahiki ambayo mtu anatakiwa kuipata, sawa? Haijalishi ni jinsia ya kike au ni jinsia ya kiume. Lakini katika jamii zetu, hasa katika mkoa wa Mara ambapo maadhimisho haya yanafanyika kitaifa, haki ya mtoto wa kike imekuwa ikidhulumika, yani haitekelezwi kwa kiwango kikubwa kama anavyopewa mtoto wa kiume, si ndio? Watoto wa kike wamekuwa wakidhulumiwa haki zao mbalimbali, si kweli? Nani ambaye anaweza akataja haki mojawapo ya mtoto wa kike?
Kike ana haki ya kusoma. Pia mtoto wa kike ana haki ya kuishi. Yeah.
Familia zetu, hasa katika jamii zetu, watoto wa kiume ndio hasa wamekuwa wakipewa na haki ya elimu, si ndio? Wakiamini kuwa mtoto wa kike hana akili ya kupelekwa shule na akasoma kama mtoto wa kiume, na wanaamini kuwa ukisoma utaenda kunufaisha upande uliolewa na sio familia yako, si kweli? Lakini kwa upande mwingine ukiangalia unakuta mtoto wa kike ana uwezo mzuri wa darasani kuliko mtoto wa kiume, si kweli? Sasa katika siku hii ya kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani, inatakiwa tuweze kusimamia, tuelezee kwa uwazi haki zetu na tuweze kupewa. Kwanza wewe kama msichana inatakiwa uelewe haki zako, sawa? Na siku zote hata unapokuwa unapambania kitu fulani, elewa kwanza sheria inasemaje, una uhalali wa hicho kitu unachokitaka, si ndio? Sio kuwa hizi haki tunazozisema kuwa hazitambuliki, zinatambulika na hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeandikwa, si ndio? Lakini tumekuwa tukidhulumiwa na zimekuwa hazitekelezeki katika jamii zetu, si ndio? Tumekuwa tukikatishwa elimu kwa ajili ya vitendo mbalimbali ambavyo vinafanyika katika jamii zetu, ikiwemo ukeketaji, ndoa za utotoni, si ndio? Lakini imekuwa ni watu wachache sana wanaoliongelea hilo swala kwa kipindi hiki. Lakini kwa sasa hivi mashirika yamekuwa ni mengi, yamekuwa yakitusaidia, yakitoa elimu mashuleni, na japokuwa na elimu inasambaa na watu wanaipata, ila familia zetu imekuwa ni ngumu kukubaliana na ukweli, si ndio? Sasa tumepewa siku hii ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani ili na sisi tuweze kupewa haki zetu na tuweze kufikia malengo yetu ambayo tunataka kuyafikia, tuweze kuishi maisha tunayotaka, si ndio? Hakuna mtu ambaye anapenda kuolewa katika umri mdogo, si kweli? Na hakuna mtu ambaye anapenda kuteseka. Kuna mtu ambaye anapenda kuolewa katika umri mdogo? Kwanza tumekuwa tukikatishwa ndoto zetu. Na ukiangalia hata katika mashuleni, unaweza kukuta mtu na kakake wanaenda shule moja. Unakuta mtoto wa kike anafanya vizuri zaidi kuliko mtoto wa kiume. Lakini anapokuwa anakuja nyumbani, wazazi unakuta hawampi promotion yoyote ama hata kumpongeza umefanya vizuri. Wanakuwa wanamwambia, wewe utaacha shule, utaolewa. Tunaona vijijini kwetu. Ndio. Kwa hiyo inatakiwa tuzijue haki zetu, tuzipambanie ili tuweze kuzipata, sawa? Ndio. Sio haki tu ya elimu, kuna haki zingine kama kulindwa, kuthaminiwa, kupendwa, si ndio? Ndio. Mtoto wa kike hana thamani sana kama mtoto wa kiume, si ndio? Kike hana thamani sana na halindwi sana kama mtoto wa kiume, si ndio? Unaona vijijini tumekuwa tukiagizwa maeneo ya mbali kwenda kufata maji, kwenda kuchunga ng'ombe maporini, ambako huko tunaweza kufanyiwa ukatili kama vile ubakaji, si ndio? Lakini haya yote ni kutokana na kuwa familia zetu zimekuwa na elimu duni.
Kuhusiana na mtoto wa kike, wamekuwa wakiamini kuwa sisi ni viumbe dhaifu katika jamii, si ndio? Kwa hiyo wewe unaamini kuwa wewe ni kiumbe dhaifu? Unaamini kuwa ukipewa nafasi huwezi kutimiza malengo yako? Ukipewa nafasi ya kusoma huwezi kusoma kwa bidii? Na naamini kuwa mtoto wa kike ana uwezo mzuri kuliko mtoto wa kiume, si kweli? Kwa hiyo msiruhusu mtu yoyote akawakatisha, si ndio? Kwanza tunaishukuru Hope for Girls na serikali, si ndio? Kwa sababu hamjajiuliza kwa nini hawajapewa watoto wa kiume? Kwa upande mwingine tunaweza tukasema mtoto wa kiume anathaminiwa na jamii inamtambua kuwa labda yeye ndo kidume, kuna ule mfumo dume katika familia, si ndio? Na ndo maana wameamua kuweka na siku ya mtoto wa kike ili aweze kuelezea mawazo yake na yeye aweze kupewa nafasi ya kuweza kufikia malengo yake, si ndio? Naamini mtakuwa wazi kuchangia, si ndio? Tuelezee, tuelewe ili siku hii tuweze kuitendea haki, maana ni siku yetu, si ndio? Tunashukuru shirika la Hope for Girls kwa kuweza kutukutanisha hapa kwa pamoja, si ndio? Tunaweza kuchangia mawazo yetu, tunaweza kushare views zetu kuhusu mambo tofauti tofauti, si ndio?
Kweli.
Karibuni sana katika mdahalo huu. Asante mwenyekiti. Asante.
Ni sasa wa kubadilisha mila na desturi na kuwapeleka watoto wa kike shuleni, wa kuwalinda wasichana, wa kuwapatia haki zao za msingi ili waweze kutimiza malengo. Jamii yote tunawapatia wito huu kwamba wakati ni sasa tufanye mabadiliko na tuwasomeshe watoto wa kike, tuwapatie haki zao, na hakika wanaweza kufanya vitu vikubwa. Asanteni. Kuhusu kauli mbiu, mawazo yao juu ya hiyo kauli mbiu wanasemaje? Karibuni.
Robert, nimetokea kituo cha Nyumba Salama Butiama. Kauli mbiu yetu ya siku ya mtoto wa kike kimataifa inasema haki zetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Tajikita sana sana kuongelea katika haki ya kusikilizwa. Hii haki imekuwa haitekelezwi ipasavyo kwa watoto wa kike. Inaonekana pale ambapo mtoto anakimbia ukeketaji na kwenda kuripotisha hicho kesi kwa kiongozi fulani wa kijiji, mfano mwenyekiti wa kijiji, anakuwa hasikilizwi kwa kuulizwa maswali ya kumkatiza na kumkosesha ujasiri wa kujieleza vizuri. Hii inaonekana pale ambapo mtoto akishakimbilia kwa mwenyekiti, swali la kwanza kumuuliza, je, umekeketwa? Akishasema hapana, sijakeketwa, basi mwenyekiti anachukua jukumu la kumrudisha nyumbani kuwa hajafanyia ukatili. Lakini huyo mtoto hana ushahidi wa kutosha kuwa amekeketwa. Anajieleza kuwa yuko kwenye hatari ya ukeketaji, lakini kwa sababu mwenyekiti ni mmojawapo wa wanasiasa, anatumia hiyo nafasi kwa kumkosesha mtoto ujasiri wa kuongea ili yule mzazi wake na yule mtoto aweze kumpatia kura kipindi kijacho. Lakini hii sio sawa. Inaonekana pale ambapo tena mtoto amekimbilia mahakamani au kesi imefunguliwa mahakamani, mwanasheria anachukua jukumu la kumuuliza mtoto, je, umekeketwa? Huyo mtoto jibu atakalompa ni hapana, lakini huyo mtoto yuko kwenye hatari ya kukeketwa. Hivyo basi, wanasheria, wenyekiti wa vijiji, wanasiasa, ukishapata nafasi ya mtoto anakuelezea kuwa yuko kwenye hatari ya kukeketwa, basi msikilize, msaidie, mpe fursa ya kujieleza, msikilize. Mzazi anaweza kumshinda mtoto kesi kwa sababu hajamfanyia hicho kitendo, lakini ana mategemeo ya kumfanyia. Ukimwokoa msichana ameshakeketwa, hausaidii chochote, tayari ameshakeketwa na ana madhara, huwezi ukamrudisha katika hali yake ya kawaida. Hivyo tujikite sana kuwasaidia watoto ambao wamekimbia ukeketaji, hawajafanyia ukeketaji. Nitaongelea tena kwa watoto walemavu, watoto wa kike wamekuwa wakisahaulika sana. Kauli mbiu yetu inasema wakati ni sasa. Hivyo basi watoto wa kike ambao ni walemavu majumbani waangaliwe kwa wakati huu kwa kupitia hii kauli mbiu, wakati ni sasa. Kweli iwe ni wakati ni sasa. Sheria zichukuliwe, watoto wa kike walemavu majumbani wasikilizwe, wasaidiwe. Unaweza kukuta mtoto wa kike ni mlemavu miguu, lakini ana uwezo wa kujieleza. Atajieleza kilichomkuta, kama amebakwa au amefanyiwa kitendo chochote, asikilizwe. Hana miguu, hawezi kukimbia popote. Basi Wale ambao mtakuta mmefika nyumbani kumsikiliza, mpe nafasi ya kujieleza vizuri na mpongeze ili aweze kupata ujasiri wa kuongea chochote alichofanyiwa.
Mara nimetokea Safe House Butiama. Kauli mbiu yetu ya leo ya kuelekea kilele cha msichana duniani inasema haki yetu, hatima yetu, wakati ni sasa. Nitaongelea sana jinsi serikali inavyochukulia swala la ubakaji ikiwa binti umefanyiwa kitendo cha ubakaji. Sana sana ukiwa umefanyiwa ubakaji na mzazi wako au ndugu yako karibu anayekuzunguka. Mabinti wengi hawana ujasiri wa kuweza kuripoti kitendo ambacho amefanyiwa maybe katika kituo cha polisi au sehemu yoyote inayokuzunguka. Wengi wanaogopa laana za wazazi wao, wengi wanaogopa kuwafunga wazazi wao. Lakini kwa siku ya leo nawaambia mabinti wenzangu, popote pale ulipo unaposikia, kama umetenda kitendo hichi na mzazi wako au na mtu yote anayekuzunguka, usiogope kutoa taarifa sehemu yote kwamba unamuonea wale atakamatwa au anakulaani. Hakiwezi kufanya kitu kama hicho. Kuna mabinti wengine ambao bado hawajapata elimu hii kwamba unaweza ukawa umefanya kitendo cha ubakaji au ukatili wowote wakimbilia sehemu yoyote. Hawajapata bado elimu hii. Kupitia shirika la Hope na serikali inavyofanya kazi, inaelimisha vijijini, inaelimisha mashuleni, lakini bado kuna mabinti wengine ambao hawajafikiwa na elimu hii. Naomba wasichana wenzangu ambao tumeshapata elimu hii, uwe chachu kuelimisha wengine ambao bado hawajapata elimu hii, ili na wenyewe waweze kufanya kama ulivyofanya na kufika hapo nyumba salama, na leo upo unajisimamia wewe kama wewe. Na naiomba serikali iongeze nguvu na kushirikiana na mashirika binafsi ambayo yamejitolea kwa ajili ya kuelimisha wasichana wengine, ili wale ambao hawajafikiwa na elimu waweze kufikiwa na wenyewe waweze kukimbia kama sisi tulivyokimbia na kufika hapa. Mimi hapa nimekimbia ndoa bado haijawafikia. Nitaenda kuwaelimisha, nitawafundisha kile ambacho nitakuwa nakijua kuhusu ukatili huu wanaofanyiwa na sehemu ya kutoa taarifa. Na kupitia ufundi wangu ambao ninao nitawasaidia wasichana wengi na wataweza kubadilika na kuwa kama jasiri kama mimi nilivyokuwa jasiri na kukimbilia Hope. Asante.
Ya Hope Center Mugumu. Kauli mbiu yetu ya mwaka 2022 inasema haki yetu hatima yetu, wakati ni sasa. Nitaenda kujikita sana katika ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni tunaona ni chanzo kikubwa sana katika jamii yetu, ambapo tunaona mtoto wa kike hawezi kusikilizwa. Anaamrishwa na wazazi wake kuolewa kwa sababu unakuta wazazi wake ni maskini. Anamwambia wewe hakuna kusoma ni kuolewa. Kwa hiyo kama mtoto ameolewa akiwa mdogo, hajui majukumu ya familia. Mume wake akitoka kazini ni kuja kumpiga tu, hajapika. Kwa sababu gani hajapika? Bado ni mdogo, hawezi kukidhi mahitaji katika familia. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweke kipaumbele kusimamia wasichana waweze kutimiza ndoto zake. Pale ambapo anapoolewa, mzazi ambapo amemwozesha mtoto akiwa na umri mdogo aweze kupata fundisho kuhusu ndoa za utotoni. Kwa hiyo tunaiomba serikali sana pamoja na mashirika ya Hope for Girls and Women Tanzania waweze kusimamia swala hili kipaumbele sana, waweze kulipatia swala hili kipaumbele sana. Mimi nilikuja hapa Hope for Girls nikiwa darasa la 7 mpaka sasa hivi niko kidato cha 4. Natumaini malengo yangu yataenda kutimia. Mimi ndoto yangu ni kuwa mwalimu.
Naitwa Sara Zablon, ni msichana kutoka katika kituo cha Nyumba Salama Butiama. Kauli mbiu yetu ya mwaka 2022 inasema haki yetu ni hatima yetu, wakati ni sasa. Kutokana na kauli mbiu hii, nitaenda kuongelea haki ya kulindwa na kuthaminiwa kwa mtoto wa kike. Katika jamii yetu tunayoishi, mtoto wa kike ameshindwa kuthaminiwa, ameshindwa kuheshimika katika jamii kama vile anavyoheshimika mtoto wa kiume. Jamii imemchukulia mtoto wa kike kama ni mtu aliye duni, aliye mdhaifu. Kwa hiyo, kutokana na hali hiyo, msichana katika jamii hawezi kutoa maamuzi yoyote wala mawazo yoyote katika jamii na akasikilizwa. Kutokana na hali hiyo, msichana ameonekana kuwa mtu wa chini sana. Anaweza akafanyiwa tendo lolote na ndugu yake. Anapoenda kutoa taarifa, hamna mtu atakayemsikiliza. Hata akienda kumwambia mzazi, hatamsikiliza maana haaminiki. Kwa hiyo kama wakati ni sasa, tunaomba serikali isimame kutekeleza sheria ya mtoto ili watoto wote wawe sawa, kama mtoto wa kiume awe sawa na mtoto wa kike, pasiwepo na ubaguzi. Mwaka 2017 shirika la Hope limenipokea nikiwa kidato cha kwanza, limeniendeleza kimasomo mpaka sasa hivi ni mhitimu wa chuo cha Ni mhitimu wa kozi ya Tour Guiding. Asante.
Kwa majina anaitwa Zawadi Richard, nipo kituo cha Hope for Girls Mugumu Serengeti. Kauli mbiu ya siku ya msichana kimataifa inasema haki zetu hatima yetu, wakati ni sasa. Ningependa kuongelea katika suala la ukeketaji. Ukeketaji ni kikwazo kikubwa kinachomfanya msichana ashindwe kupata haki zake za msingi. Na ukeketaji ni mila na desturi zilizopitwa na wakati. Lakini mpaka sasa hivi bado wazazi wetu majumbani wanatulazimisha sisi wasichana kukeketwa, na ni kitendo ambacho kina madhara makubwa. Hivyo basi, msichana anapokuwa amekeketwa anakosa kujiamini katika jamii yake, kama sisi ambavyo tuko hapa mahali hapa kituo cha Hope. Ningependa sana kusema kwamba wanaotufanyia hivyo vitendo ni ngariba, na ngariba anapokuwa amekamatwa, amepelekwa kituo cha polisi au amepelekwa mahakamani, hafanyiwi kitu chochote kile, bali kesi kinaendelea inaendelea inaendelea, mwishowe inaishia katikati, haijulikani inapoishia, na ngariba bado anarudi kijijini, anaendelea kuwakeketa wasichana. Hivyo nilikuwa napenda kuishauri serikali kwamba ngariba anapokuwa amekamatwa, amepelekwa kituo cha polisi, apewe adhabu kali na asirudi kijijini, aendelee kuwakeketa wasichana, maana ndio inakuwa chachu kubwa ya sisi wasichana kuwa mahali hapa. Hivyo basi, naomba serikali itilie mkazo katika sheria ya mangariba wanapokuwa wamekamatwa wamepelekwa kituoni, ili waweze kupewa adhabu kali. Kwa majina yangu naitwa Zawadi Richard, nilikimbilia shirika 2017. Nimesoma kuanzia form 1 mpaka sasa hivi nimehitimu, na nina ndoto ya kuwa mwandishi wa habari ili niweze
Hope for Girls.
Mabinti wa kisasa.
Mabinti wa kisasa.
Hope for Girls.
Hope for Girls.
Mabinti wa kisasa.
Mabinti wa kisasa.
Hope for Girls.
Kwa majina naitwa Neema Chacha, mimi ni msichana niliyekimbia ukeketaji, nipo hapa katika shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Ningependa kuongelea kauli mbiu ya leo ambayo inasema haki yetu hatima yetu wakati ni sasa, katika kutimiza hiki kilele cha mtoto wa kike. Ningependa kuongelea katika haki ya kusoma. Katika jamii zetu wengi, wasichana wengi au watoto wa kike wengi hawasomeshwi. Wazazi wanaamini kwamba mtoto wa kike haruhusiwi kusoma, kazi yake anatakiwa kuolewa, akishakuwa anatakiwa kuolewa na kufanya kazi nyumbani hivyo. Lakini tunaona kwamba mtoto wa kike akisapotiwa na akisoma kwa bidii ndio tunapata marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Samia, si ndio? Si ni mtoto wa kike? Yeah. Lakini sasa katika jamii zetu watu wengi hawatilii maanani kwamba mtoto wa kike anatakiwa kusoma. Kwa hiyo ningeiomba serikali kwamba watoto wa kike wapewe sapoti ya kuweza kusoma ili waweze kutimiza malengo yao. Watoto wa kike wana malengo mengi kama tunavyosikia, kuna wengine wanatakiwa kuwa madaktari, wengine wanatakiwa kuwa wanasheria. Je, tutawapataje hao wanasheria bila kuwasomesha watoto wa kike? Kwa hilo ni swali ambalo wazazi wanatakiwa wajiulize, na serikali pia ihakikishe kwamba katika vijiji vyote elimu inatolewa sana kwa ukubwa, ili watoto wa kike waweze kupelekwa shule na wasome watimize malengo yao. Kwa mfano mimi hapa nilikimbia ukeketaji nikiwa mdogo sana, nikiwa darasa la 4, lakini sasa hivi nimehitimu darasa la 7, niko form 1 2022 na nina ndoto ya kuwa mwanasheria. Kwa hiyo ninaamini kwamba ndoto yangu itatimia na nitakuja kuhakikisha kwamba watoto wa kike wote wanapata fursa ya kuweza kusoma na wanafikia malengo yao, na wale mangariba wote tutawatengenezea sehemu maalum. Asante.